Lakini kuna wakati nafikia kama ni usiku, tukienda kwa ziwani, labda mmesikiza mmelala, unaweza ukasikia sauti tu kama za watu zinaongea, lakini kile kitu kioni.
Tumeenda ziwani huko kumbana na inzi nyingi sana kwenye mtumbwi, zikavagaa mtumbwi wote ukaishiamu. Baadaye akaniambia kwamba usiongee, nilinyamaza. Sasa baada ya kunyamaza, baadaye nikasema kwamba mbona inzi wengi, upepo ulifumuka.
Kwa upande wako ushaitokea na mauzauza yote?
Yaani hayo ushayaona kweli mengi, ila sio ukiongea muda mwingine kama ukasturi, kuna mwingine haruhusiwi kuongea, ila ukiongea yupo hata kujistukia hata mtumbwi umejaa maji.
Ukaamka ukaona mwanga, unaona unatembea majini, lakini huwezi kujua kwamba ni nini.
Rubaba TV.
Fahamu kwamba kila kazi haikosi changamoto, lakini moja kati ya kazi ambayo ina changamoto kubwa sana kwa jinsi tu yenyewe ilivyo, ni uvuvi. Tumekuwa tukisikia stori nyingi sana kuhusiana na uvuvi. Tumekuwa tukisikia kwamba wavuvi huko ziwani wanakutana na mambo ya ajabu, wanakutana na mauzauza, lakini pia wanakutana na uhalifu na vitu hivyo vingi sana. Sasa kwa kuweza kuwaonesha watu hali halisi, Rubaba TV tumeamua kuwatembelea wavuvi wenyewe ili tuweze kufahamu uhalisia wa kazi hii wanaoifanya, tuweze kufahamu kama ni kweli hivi vitu ambavyo tunavisikia huko mtaani kwamba wavuvi ni washirikina, lakini pia ziwani kuna mauzauza, lakini kuna vitu vingi, tuvidhibitishe kama ni kweli au uwaga ni story. Sasa tumepiga story mbili tatu na wavuvi hapa na wametuelezea hali halisi na vitu ambavyo wanakutana navyo huko majini. Kwa hiyo twende pamoja, usiache kusubscribe, lakini pia kuwa na Rubaba TV ili kuweza kufahamu na kujifunza vitu kadha wa kadha.
Kuingira
Lekana kuzima sasa mtazao huko.
yatatoa balance.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na kama unavyoona tupo Ziwa Victoria na tupo na wakurungu hapa, tupo na ndugu zangu ambao tutapiga story tuweze kufahamu hali halisi ya uvuvi, kwa sababu tunasikiaga tu kwenye vyombo vya habari, lakini watu hawajawahi kuona jinsi watu wanavyofanya uvuvi. Kwanza niko na ndugu zangu hapa, nitapenda kwanza wajitambulishe na waweze kutambulisha tuko sehemu gani. Unaitwa nani?
Naitwa Levocatus Alex kutoka Ukerewe. Hapa hivi tupo mazingira ya uvuvi kama mnavyotuona, ndio changamoto yetu ya uvuvi. Mazingira yote mnayoyaona haya, mitumbwi nini, ndo kitu kinavyohusuka tunavyotega. Hapo kama hapo tumezamisha chambo cha kutega ili tupate samaki. Hicho chambo tunachukua ni furu, shachukua hizo tunaenda ziwani, tunaenda kutega tunapata sangara,
Chambo ziko wapi? Unaweza kuziona chambo au ndo?
ndo tumefunga buti huko kwenye huo mtumbwi.
Huu hapo mtumbwi.
Kwa hiyo tumeweka kama kuna zile furu ndogo ndogo zile ndio sisi tunaita chambo.
Kwa hiyo huu mtumbwi nimeweka nyie kwa sababu ya kutega.
Kwa sababu ya kutega, yani ndio tunaita sisi chambo. Yani kile cha samaki na maana ile ndio tuinase.
Na nyie mnatega muda gani? Tunataka kufahamu nyie mnatega ni asubuhi, ni mchana au ni jioni? Kwanza tungependa kwanza ujitambulishe kwa sababu watu hawajakufahamu pia.
Kwa jina naitwa Masanga Kabigo, ni mzaliwa wa Ukerewe ya Miebe, kijiji tuko wa Miebe, mazingira tuko Mwaloni Mwiboma. Kwa sasa hivi hapa ndo kama unavyotuona tuko majini, sehemu ya kuvua samaki, samaki tuko nazo hapa na mengineyo ndo kama hayo yanavyotuona hapa tunaendelea
Na nyie mnavua muda gani? Huwa ni asubuhi au mchana au jioni?
kuvua. Sisi tunaona kama uvuvi umetofautishana, upo sisi kama tunaovua sisi wa ndoano tunaenda asubuhi tunagoa jioni, alafu tunaweza tukaenda jioni tukagoa kesho yake. Ndio maana tunavua hivyo sisi kama sisi.
Na huwa mnatumia kwa makadirio, mnatumia masaa mangapi kuwa majini humu?
Kwa majini tunatumia masaa 5, masaa 6, kwa sababu unaweza ukatoka hapa asubuhi kama saa 12 ukaenda ukatega ukarudi hapa saa 12 saa 11.
Na sasa nataka nifahamu, kwa sababu hii kazi ni ngumu, mimi ninavyoona tu, kwa sababu hapa nilipo tu naona kwamba ni kazi ni ngumu. Changamoto gani hasa ambazo nyie mnazipitia?
Sasa kama upepo sana, yani ukivuma yani inakuwa ni shida sana. Yani ukienda huko kama kufanya kazi unaweza kumaliza siku nzima huko majini huko, upepo umekusumbua ukagoa sehemu tena nyingine, yani ndio hivyo ukakuta hali ngumu, basi unasikilizia tu siku hiyo unajisikilizia na hali, lakini hali ikiwa ni nzuri basi na upepo mzuri unaweza ukatumia hata nusu saa kutoka ulipokuja Charo.
Kwa siku nyingine mnaenda mnapotea na upepo, mnatumia muda mwingi na mnapotea njia.
Hilo linatokeaga kwa sababu upepo unaweza ukatoka huku nyuma na huku nyuma unatakiwa wewe uje, Inakulazimu, na maana wimbi linakuwa kubwa, inakulazimu usije huku, labda urushe nanga ama utafute kisiwa kilicho karibu ili ugoe, ukae kwanza, ukiisha kule upepo ndo uje nyumbani.
Kwa hiyo ni kazi. Na sasa kwenye upande kwa mfano sisi huwa tunasikia kwamba kwenye maji huwa kuna uhalifu katika story ndio tunakuwa kwamba kuna saa nyingine kuna watu wanakuja labda na mabunduki wanawateka. Nyie mmeizungumziaje hilo swala?
Hilo swala kweli kwaga ni kweli za kwa sasa hivi sio, kwaga ni zamani, ila kwa sasa hivi kama ubora upo, lakini sasa hivi muda mwingine akikuona una samaki, hata kama ni mtumbwi tu wa kusoza anakuja kukunyang'anya, hata kama tu ana silaha yeye anakuja kukuchukulia kwa nguvu tu.
Ni huwa kuna changamoto ya mauzauza kwamba unaweza ukashangaa labda unashangaa mtu anatembea au unashangaa chochote kile cha mauzauza. Nyie mnalizungumziaje hilo swala?
Kuhusu haya mambo ya mauzauza live kabisa, kitu huwezi ukakiona, lakini kuna wakati nafikia kama ni usiku, tukienda kwa ziwani, labda mmesikiza mmelala, unaweza ukasikia sauti tu kama za watu zinaongea, lakini kile kitu kioni. Unaona, unaweza ukasikia miungurumo, unaweza ukaamka lakini kile kitu kione. Lakini wakati mwingine yanatokeaga mauzauza, unaweza ukaamka ukaona mwanga, unaona unatembea majini, lakini huwezi kujua kwamba ni nini. Unaona, kwa hivyo sasa tulishakuwa na mambo ya majini kwamba ni sheria fulani usiongee. Unaweza ukaona mtu mmoja ukaacha kuongea. Kwa hiyo unapofika nchi kavu huku unawaambia hata wenzako kwamba mimi jana niliona kitu fulani. Wakati mwingine tunaibukiwa na samaki, naweza kuibukia samaki tu juu kama hapo ikatando kaiona ukanyamaza. Nyoka zinatokeaga hadi huko nani juu hadi kenge, unaona. Kwa hivyo vitu vinatokeaga,
Sasa nyie vinavyokuwa vinatokea vinataka kuwazuru au kama hivyo ukiona vinakuwa vina mishe zao hazina nia kuwazuru?
yaani vile vitu waga vitu zuri sana. Sasa sisi wategaji tulishajichukulia kwamba kila kitu kiona, ukiongea mpati samaki, lakini ukiacha kuongea nakuta samaki mnapata. Vile vitu wakati mwingine vinatokea vinaingia hadi kwenye mtumbwi, kama nyoka anaweza kaingia kwenye mtumbwi, mnavyoiona mkanyamaza tu mkatulia, haiwezi kawazuru, mnaweza mkashtukia tu haimo, unaona.
Kwa hiyo inaweza katokea nyoka. Kwa mfano sasa kama mimi sijui nikijaribu kumuua ina maana inakuwaje hapo? Kwa mfano labda mtu ambaye hajui. Kwa hiyo nyewe mnakuwa mnajua kabisa kabla ya kutoka ziwa kuingia ziwani, mnajua kabisa, mnaambiana kwamba inatakiwa hivi na hivi na hivi.
Sasa kama wewe mtu ambaye hajazoea inaweza ikaingia, inapoingia inawezekana na wewe ukataka labda kusema ona nyoka. Sasa unaweza kukuzuia kwa sababu tumo wengi kwenye mtumbwi, ukaambia tulia tu, achana nayo, ikafanya mambo yake, inakuwa inapita tu, haiwezi kukuzuru sababu vitu vinatokeaga sana, unaona.
Wewe kwa upande wako ushaitokea na mauzauza yote?
Yani hayo ushayaona kweli mengi, ila sio ukiongea muda mwingine kama haruhusiwi kuongea, ila ukiongea yupo hata kujistukia hata mtumbwi umejaa maji. Sasa lakini kama ni mgeni hajawahi, sasa unatakiwa umwambie kabla mko nchi kavu, bana tumeenda hivi na hivi, ukiona kitu chochote usiongee, kwa kuwa kimya. Kwa hiyo ukifika hata nchi kavu ndo anakuambia bana niliona hiki na hiki basi, ila ndo hayo mengine.
Okay. Na wewe baba, ndugu zangu huku bana tumewasahau sana bana ndugu zangu. Kwanza tungependa mjitambulishe. Blaza unaitwa nani kule?
Mimi naitwa Dickson Mafwere.
Dickson Mafwele.
Ni mzaliwa wa Irugwa ila kwa sasa hivi niko Myeba hapa ndo nashughulisha na kazi za uvuvi.
Na wewe ndugu yangu hapa.
Mimi naitwa Matabiko Mataba, niko hapa, ni mzaliwa wa Myeba hapa, nafanyia kazi hapa hapa kijijini. Ndio.
Na nyie hizi shughuli mmezianza mwaka gani? Kwa hapa
Shughuli nimeanza mwaka 89, kaanza na kazi ya uvuvi.
89.
Ndio.
Na ulianzaje anzaje, ilikuwaje hadi ukaanza?
Nianza baada ya kutoka shule, nikamaliza shule ndio nikaanza. Wazazi wakasema kwamba sasa hivi sisi ambao hatuna ajira nyingine, kazi yetu ni uvuvi, ndio tukaanza majini kufanya kazi ya uvuvi.
Wewe kwa upande wa changamoto za uvuvi, kwa sababu una muda mrefu, ni changamoto hasa ambazo umezipitia kwenye upande wa uvuvi kwa sababu una muda mrefu?
Mimi changamoto ambazo nimepitia ni kwa sababu moja ambayo siku moja nilitoka hapa, tumeenda ziwani huko, kumbana na inzi nyingi sana kwenye mtumbwi, zikavagaa mtumbwi wote ukaishia. Baadaye akaniambia kwamba usiongee, nilinyamaza. Sasa baada ya kunyamaza, baadaye nikasema kwamba mbona inzi wengi, upepo ulifumuka, yani mtumbwi ulikuwa unataka kuzama. Baadaye ndio wakanikemea kwamba umefanya manini haya. Kabla ya kwenda Mwanza tulirudi, tukarudi Ukerewe. Baada ya kufika hapa ndio basi tukatulia, wakanitukana sana. Ndio changamoto ambayo mimi nimeshapitia katika uvuvi
Kwa hiyo pale inaonekana ni yani ingetokea hata kitu kibaya kwa sababu uliongea.
sana.
Kwa hiyo ni mwiko mkubwa ukiwa ziwani, ukiona chochote kile
Kuongea ongea ni vigumu sana na haitakiwi.
kiwe kizuri, kwa mfano labda umeona hata furushi la hela hapo, kiwe kizuri kiwe kibaya.
We chukua tu, umenyamaza kimya kimya, natunza, baadaye ndio mtaongea mkiwa mmefika maeneo.
Tunasikiaga pia mtaani kwamba mtu ukiongea, kwa mfano sisi tumezoea kwamba mtu akiongea wanamtupa majini ili wawe salama. Hilo ni ukweli wote?
Hilo sijawahi kuliona tangia niwepo mimi.
Kocha msingi tu ni kwamba ukiongea unatakiwa wa kuambia ukae kimya, basi mambo ya
Ndio hivyo mambo yanaendelea, ili muendelee na safari yenu vizuri.
Nashukuru sana kwa muda wenu ndugu zangu, kwa hizi dakika chache ambazo tumepiga story. Labda kuna chochote ambacho mngependa labda mzungumze kwa mtu yote ambaye ana chochote cha kupenda kuzungumza. Kwa sababu ndugu yangu tumekuacha kwa sana. Naomba umpe hii mic.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, ndo hayo kama washikaji wangu wameshaongea haya tunayopitia sisi kama wavuvi huko Madoro nini. Ndo hayo unayotaka kuongea ndo hayo.
Sawa, nashukuru sana.
Sina mengi ya kuongea.
Nadhani tumepiga story mbili tatu, lakini nakuahidi ndugu mpenzi mtazamaji, nitarudi huku, nitachukua namba za ndugu zangu hapa, tutachukua muda mrefu sana tuweze kuzungumza, tupige story.